A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Uhayyikum bi tahiyyati alislam ayyuhal mustami'un alkiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitu kidogo ambacho nataka leo tupate kukizungumza, unisikilize kwa makini sana. Umekumbwa na matatizo, umepata shida, umepata mambo mbalimbali yanakusumbua katika maisha. Pengine mitihani katika maisha na kukumba wewe, riziki zimekuwa mtihani, una maradhi yanakusumbua, ndoa imekuwa mtihani, kadhalika mtoto pengine hupati, au kuna majanga kadhaa katika maisha yako ambayo yanakusumbua na yanakuletea shida na tabu katika maisha. Usihuzunike, inna Allaha ma'aka, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Tabu na shida yoyote ambayo wewe unaipitia katika maisha, huo ni mtihani tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupima na anakupima imani yako ili aweze kujua, je, ni nani kati ya sisi mwenye matendo yaliyokuwa mazuri, ni nani mwenye subra. As-sabra ala al-adhafi, kuwa na subra katika maudhi unayokutana nayo katika maisha haya ni katika jambo moja la msingi sana. Kwa nakuhusia ndugu yangu, la tahzan inna Allaha ma'aka, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, Allah yuko sambamba na wewe. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, laisa bidhallami lilabid, hamdhulumu mja wake. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambie msikilizaji na mfuatiliaji, je, katika shida na mitihani na mambo ambayo yanakukabili umeshafanya nini kwa ajili ya kutatua shida zako? Leo ukimuuliza mtu umefanya nini kwa ajili ya shida zako, atakwambia nimetafuta tiba, nimefanya dua. Lakini kuna kitu kimoja mimi katika kuwatibia watu wengi, kuwasikiliza watu wengi wenye shida, nimekigundua. Watu wana matatizo makubwa, watu wana matatizo maalumu yanayowakabili, lakini vile wanavyovifanya kwa ajili ya matatizo yao sio maalum kwa ajili ya matatizo yao. Wako wengine wanatafuta tiba, lakini maskini ya Mungu hawajapata tiba maalum kwa ajili ya tatizo lao maalum linalomkabili. Lakini kadhalika kuna matatizo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuyaondoshe kwa sadaka. Anasema dau mardhakum bisadaqati, yatibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka, yatibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Tatizo liko hapa, hatujui ni sadaka gani inafaa kwa ajili ya maradhi gani, ni sadaka gani inafaa kwa ajili ya matatizo gani. Asikwambie mtu kwamba sadaka yoyote ile pale utatatua shida yoyote ile pale kwa sadaka yoyote ile pale. Ngoja nikufafanulie kidogo upate kuelewa. Kuna sadaka maalum kwa ajili ya tatizo maalum. Sio sadaka yoyote inahangaika na tatizo maalum, bali sadaka yoyote itahangaika na tatizo lolote. Nitakutolea mfano. Kila kitu kimewekewa maximum. Kwa mfano, unapotaka kumkinga mtoto wako na mabalaa kwa ajili ya maisha yake toka pale alipozaliwa, unatakikana utasaddaq, utoe sadaka. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia sadaka maalum, na sadaka yenyewe maalum kwa ajili ya jambo hilo maalum la mtoto ni mtoto wa kiume kuchinjiwa, kufanyiwa hakika ya kuchinjiwa mbuzi wawili, na mtoto wa kike kuchinjiwa mbuzi mmoja. Lakini vile vile tunaangalia, ukiangalia wenzetu waliotangulia walipokumbwa na zile shida maalum na yale matatizo maalum, walifanya jambo maalum kwa ajili ya shida zao. Je, wewe una jambo maalum unalolifanya kwa ajili ya shida yako? Wewe una sadaka maalum ulioitoa kwa ajili ya shida yako, au umetoa sadaka yoyote, au unafanya jambo lolote na kisha unamuomba Mungu akutatulie shida maalum? Allah atakutatulia shida yoyote. Kwenye shida yoyote Allah atachagua na yeye ile ndogo ndogo inalingana na sadaka yako. Lakini ukifanya jambo maalum, ukifanya sadaka maalum Allah na ukamwomba jambo maalum kwenye sadaka maalum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa na shida maalum ya mtoto, walipomuuliza utafanya nini kwa Mola wako, akasema nitatoa sadaka maalum. Akaulizwa sadaka hiyo maalum ni sadaka gani? Akasema nitachinja mnyama maalum. Ukikosa huyo mnyama maalum, sema nitamchinja hata huyo mtoto maalum nitakayekuwa nimempewa kwa dua yangu maalum niliyoiomba mbele ya Allah. Allah akampatia Ibrahimu mtoto maalum ambaye alimuomba. Alipompatia yule mtoto maalum Ibrahim, kwa sababu aliweka nadhiri na ahadi ya kutoa sadaka maalum, akaifanya kama alivyokuwa ameahidi kwa kutaka kumchinja mtoto ambaye ni sadaka maalum aliyopewa na Allah au dua maalum aliyojibiwa na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa alijua hilo jambo ni maalum, Ibrahimu alifanya jambo maalum na yeye amefanya jambo maalum kwa Ibrahim, ikabidi Allah afanye jambo maalum kwa Ibrahim, naye ni kumletea kondoo maalum aliyechinjwa, na ile siku ya kichinjo cha sadaka ile ikawa ni siku maalum mpaka leo. Sasa wewe vipi unashindwa kufanya jambo maalum kwa ajili ya matatizo na mambo ambayo yanakukabili? Walijua hilo jambo ni maalum. Ibrahimu alifanya jambo maalum na yeye amefanya jambo maalum kwa Ibrahim, ikabidi Allah afanye jambo maalum kwa Ibrahim, naye ni kumletea kondoo maalum aliyechinjwa, na ile siku ya kichinjo cha sadaka ile ikawa ni siku maalum mpaka leo. Sasa wewe vipi unashindwa kufanya jambo maalum kwa ajili ya matatizo na mambo ambayo yanakukabili? Kwa wakati fulani tunafeli kwa sababu hatuna vitu maalum. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kheri alizompatia na juu ya afanye nini kwa ajili ya jambo maalum kwa ajili ya maadui zake, ndio akamwambia katika Suratul Kauthar. Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bas inna a'tainaka al-kauthar, we Muhammad tumekupa kheri nyingi sana. Sasa cha kufanya dhidi ya maadui zako, kwa kuwa una maadui wanakufanyia mambo, na wewe fanya jambo maalum kwa ajili ya maadui zako, na jambo lenyewe fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako. Kisha akamwambia wanhar, na uchinje. Kumbe kichinjo ikhwani ni sadaka maalum kwa ajili ya kuleta hukumu baina ya mja na wale wanaomfanyia uadui. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiswali na ukichinja, inna shani'aka huwal abtar, wale wanaokuchukia wewe na wale wanaokufanyia vitimbi na uadui wao ndio watakaoangamia. Kwa tunapata kupitia aya hizi za Qur'ani kwamba ukiwa na matatizo na kuna watu wanakufanyia vitimbi, shida na mitihani, mambo yako hayaendi, mambo yako hayafanikiwi, basi katika vitu vya kufanya kuna tukio maalum, sio lolote tu, sadaka maalum toa, nayo ni sadaka ya kuchinja. Nimalizie ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, Nabiullahi Adamu alayhi salam na watoto wake wawili ambaye ni Qabil na Habil. Watoto hawa iliingia fitna baina yao baada ya kutakikana Qabil amuoe dada yake na Habil, na Habil amuoe dada yake na Qabil. Ukatokea ugomvi kwa maana ya Qabil hakutaka kumuoa dada yake na Habil, akidai kwamba dada yake ni mzuri kuliko dada yake na Habil. Hivyo akalazimisha yeye anataka amuoe dada yake na Habil amuoe dada yake au aoe mwanamke mwingine, lakini wasibadilishane madada hawa watu. Ikaja amri kwamba wamshawishi Allah kwa kumuomba dua, Allah alete hukumu. Angalia unapotaka Mwenyezi Mungu alete hukumu juu ya mambo yale ambayo yanakukabili, basi katika kufanya dua zao hazikujibiwa. Kwa sababu gani? Yalikuwa nizo ni shida maalum, wanahitajika kufanya jambo maalum. Wakafikiri tufanye jambo gani maalum? Kabili akaona jambo maalum la kufanya, akaingia shambani akatafuta sadaka. Basi alikuwa ni mkulima, vile vilivyoozaoza vimbegu mbegu ndivyo akavitia mlimani kwa ajili ya sadaka ya Allah, akaifanya kwa ile ni sadaka maalum. Lakini alifanya chochote, aliingia shambani akaangalia chochote kile kibovubovu akakichukua kwa ajili ya kutoa sadaka. Lakini Habil alikuwa kijana mpole sana, akaingia katika mifugo yake akatafuta kondoo maalum ambaye amenona kuliko wote, akamchukua akasema, huyu namtoa sadaka. Mwisho Mwenyezi Mungu anasemaje? Watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam nutaqabbal min al-akhar. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaq, embu wape habari juu ya watoto wa Adam kwa haki. Idh qarraba qurbanan, walipotanguliza sadaka hii inaitwa qurbanan, kutoa sadaka ya mnyama ya kuteketeza inaitwa qurbanan. Idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam nutaqabbal min al-akhar, tukaipokea sadaka ya mmoja wao, nayo ni ile sadaka ya kuchinja, tukaacha sadaka nyingine kwa sababu ilifanywa ni chochote kile, akikufanywa kuwa kitu special. Kwa hiyo na mimi nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, una matatizo, una shida, una mambo yanakukabili, basi kila jambo na tatizo linalokukabili lina sadaka yake.
Na ndio maana hata katika mwezi wa Ramadhani ile sadaka inayotolewa baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ile inaitwa zakatul fitri, na ile ina kiwango maalum. Zaka ya mali ina kiwango maalum. Kwa hiyo zaka ya kitu gani ina kiwango maalum. Kwa hivyo kila kitu kina kiwango. Wewe vipi unafanya dua yoyote kwa ajili ya jambo lolote, unafanya kitu chochote? Na hapa naomba pia niwaambie na wale ambao huwa wanaomba dua, basi wanafanya dua yoyote. Ukiomba dua yote Allah anakupa kitu chochote kile pale. Omba vitu maalum, lakini fanya vitu maalum kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu maalum. Hata unapomuomba Mwenyezi Mungu akupatie mume, usiseme tu nataka mume mwenye kheri na mimi, mume yoyote tu, madam ni mume atakuwa tayari kunioa, basi mume yoyote mwenye kheri na mimi. Nikwambie hakuna mume yoyote mwenye kheri na wewe. Wenye kheri ni watu maalum. Muombe Allah mume maalum mwenye kheri na wewe ni mtu maalum. Lakini wakati huo na wewe fanya dua maalum, tenga muda wa kufanya dua maalum, tenga muda maalum wa kufanya jambo kwa ajili ya jambo lako maalum ambalo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullahi Zakaria alayhi salam alipoingia kwa Maryam akamkuta Maryam anapata vyakula kutoka mbinguni, yeye akaamua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mtoto, lakini Zakaria alimuomba Allah mtoto maalum. Hakumwomba mtoto yote, aseme ya Rabbi nipatie mimi mtoto, lakini yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ij'al li waliya, nipatie nini mtoto wali awe wa kiume, anirithi mimi, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, anirithi mimi na arithi kizazi cha Yaqub. Aliomba kitu maalum. Kwa na wewe fanya jambo maalum kwa ajili ya ish maalum na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Jina langu naitwa Dr. of Divinity, Dr. Hudhud, napatikana Mlandizi. Inshallah kwa mawasiliano zaidi basi nambari za simu zinapita chini ya skrini yako hapo, chukua kwa ajili ya ushauri na masala mengine. Usisahau kusubscribe katika chaneli yako hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama nyeusi ya kengele, na insha Allah utakuwa kwanza kupokea taarifa zetu na kile ambacho kinaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.